Yangu. So nataka niwakaribishe nyinyi wote katika ibada yetu ya siku ya leo katika kanisa la AIC Mlimani Lodwar. Nakaribisha wale ambao wanatutazama katika nyumbani, wale ambao wako Turkana County na Kenya mzima na dunia mzima. Nataka niseme ya kwamba karibuni tubarikiwe pamoja siku ya leo. So kwa wakati huu nataka tuombe, alafu tutasoma neno la Mungu. Ngoja tuombe. Baba uliye mbinguni, tunasema siku ya leo tunakuja mbele zako, tunakushukuru Mungu, tunalihimidi jina lako Mungu. Tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako ambao umetuhifadhi tangu tulipoanza mwaka huu mpaka tuko katikati ya mwaka. Mungu tunasema wewe upewe sifa Mungu. Tunakushukuru hata kwa ajili ya siku ya leo. Tazama tunapotaka tuanze ibada yetu ya siku ya leo, tunahitaji uwepo wako na baraka yako iandamane pamoja nasi Mungu. Mungu tazama hata mtumishi wako ambaye atakuja kunena, naomba ya kwamba uweze kutumia kadri ya mapenzi yako kunena na watu wako. Mungu naomba hayo nikiamini katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen. So karibu kwa somo letu. Somo letu litapatikana katika kitabu cha Zaburi 40 mlango wa 6 mpaka 8. Zaburi 40 kuanzia mlango wa 6 hadi 8. So wale ambao wamepata hilo neno waje tusome pamoja. Neno la Mungu linasema hivi: dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua, kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Mstari wa 7, ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika kopo la chuo nimeandikiwa. Mstari wa 8 na wa mwisho, kuyafanya mapenzi yako ewe Mungu wangu ndiyo furaha yangu, naam sherehe yako imo moyoni, imo moyoni mwangu. Na hilo ni neno la Mungu. Mungu alibariki neno lake. So wakati huu naenda kukaribisha mtumishi wa Mungu Reverend David Nakain akuje anene pamoja nasi. Karibu mchungaji.
Basi ningependa kuwasalimu kanisa Wakristo wetu ya AIC Mlimani, Wakristo wetu ya AIC wote mali mko, ninawakaribisha kwa ibada ya siku ya leo, ibada muhimu. Najua ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa saba ambayo Bwana ametufikisha tangu wakati ule ambaye tumepata na madhara ya korona, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anaendelea kutubariki. Bwana anaendelea kuwa pamoja nasi na tunaendelea kupata neno lake kupitia kwa Biblia, kupitia kwa njia yote ambayo tunatumia. Siku ya leo kama vile mlisikia kwa majina, mimi ninaitwa Reverend David Nakain Arika. Mimi ni mtumishi wa Mungu kwa hii kanisa ya AIC Lodwar Mlimani. Ninashukuru Mungu kwa wakati huu ambaye Bwana ametubariki, Bwana amekuwa pamoja nasi kwa hii muda yote. Kwa hivyo ninataka tu asubuhi ya leo tuweze kushirikiana kwa neno la Mungu. Neno kubwa siku ya leo ambayo tutashirikiana pamoja, kichwa cha neno ni kwamba ni jinsi ambayo sisi tunaweza kuabudu Mungu, Christian worship. Tunataka tuone jinsi ambayo tunaweza kumwabudu Mungu. Sisi tunamwabudu Mungu kupitia kwa Yesu Kristo na Baba yake. Na kuna maneno karibu matatu ambayo tunaangalia wakati tunamwabudu Mungu, wakati sisi tunakaa pamoja. Mara nyingine watu wanauliza maswali, ni mahali gani ambaye ni muhimu ambaye mimi ninahitajika nikae ili niweze kuabudu Mungu? Watu wengine wanaona ya kwamba kuabudu Mungu ni hapa kanisani. Nikiwa kanisani mimi ninaabudu Mungu kabisa na Mungu anasikia maombi yetu, ama Mungu anasikia maombi yangu nikiwa hapa kanisani. Lakini asubuhi ya leo nataka kumwambia kanisa na Wakristo wote ambao wanatutazama ya kwamba mahali kwa kuabudu sio muhimu katika maisha yetu ya Mkristo. Sio muhimu zaidi. Jambo la kwanza ndio sio muhimu. Wewe unauliza ni mahali gani ambaye mimi ninaweza kuabudu? Unasema Kuchagua mahali pa kuabudu sio muhimu, lakini jambo hilo muhimu sana ni tabia ya kuabudu. Hiyo ndio jambo hilo muhimu sana, tabia ya kuabudu. Kwa sababu mtu akiwa na tabia ambayo inafurahisha Mungu, hata akiwa kwa milima, huyo mtu bado anaongea na Mungu, bado anaongea na Mungu. Hata akiwa msituni mahali fulani, hata akiwa chini ya miti, hata akiwa chini ya milima, hata akiwa kwa nyumba yake, huyu mtu bado anaongea na Mungu na bado anaabudu Mungu. Kwa hivyo wakati watu wanauliza, anasema ya kwamba ni mahali gani ambaye ni muhimu sana, watu wengine wanasema pengine nikiwa kanisani ndio muhimu sana mimi kuabudu Mungu. Nikiwa kanisani mimi ninatosheka, ninasikia ya kwamba nimeongea na Mungu. Hapana, wacha nikwambie ya kwamba kile ambaye inahitajika ni tabia ya mtu wakati mtu anaabudu Mungu. Tabia yake, tabia yako iko namna gani wakati wewe unaongea na Mungu, wakati wewe unazungumza na Mungu? Na mada ambayo tumesoma tunaona Daudi anasema ya kwamba dhabihu na matoleo haikupendezwa nazo, masikio yangu yamesumbua, kafara na sadaka za dhambi haikutaka. Ndivyo nilivyosema, tazama, nimekuja katika lango la chuo, imeandikiwa. Na mstari wa 8 akasema ya kwamba kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Haya ndio maneno muhimu. Haya maneno ya kwanza ambayo imetaja katika mstari wa 6, mambo ambayo imetaja katika mstari wa 7. Haya ndio maneno mara nyingi inakuwa kwa watu. Watu wengine wanasema wacha nitoa sadaka, nikitoa sadaka basi Mungu atasikia maombi yangu. Watu wengine wanasema ya kwamba wacha nitoa kafara, mbuzi nichinje. Haya mambo imekuwa ikifanyika wakati ule, mambo haya imekuwa ikifanyika. Lakini Daudi hapa anasema ya kwamba kwa mstari wa 8 ambaye ni muhimu sana sisi kufahamu ya kwamba kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Kufanya mapenzi ya Mungu, hiyo ndio kitu muhimu sana katika maisha ya Mkristo, kufanya mapenzi ya Mungu. Ndio tunasema ya kwamba kuchagua mahali pa kuabudu sio muhimu, lakini jambo muhimu zaidi katika maisha yetu ni tabia ya kuabudu Mungu. Na ukisoma katika kitabu cha Yohana, 4 mstari wa 20 mpaka 24, utaona mambo ambayo Yesu anasema katika hiyo kitabu cha Yohana. Amesema mambo muhimu sana katika hiyo mstari, na ningependa kusoma yale mambo muhimu ambayo Yesu amesema katika Yohana. Kitabu cha Yohana 4. Tuone Yesu anasema nini? Yohana 4. Tuone maneno ya Yesu ambayo Yesu amesema. Yohana 4 mstari wa 20. Jambo muhimu ni kwamba Yesu anasema kwa mstari ya 24 ya kwamba hawa ambao waabudu Mungu waabudu Mungu katika roho wao na ukweli. Hiyo ndio kitu inahitajika katika mambo ya kuabudu Mungu. Hayo ndio mambo ambayo inahitajika. Hakuna kitu kingine. Hapana tafuta mahali, hapana tafuta kanisa, hapana tafuta. Hata wakati huu unasikia watu wanasumbuka, watu wanasema ya kwamba wamemiss maombi kanisani. Hapo na maigani, wamemiss maombi kanisani maigani. Kwani maombi ni kitu ambaye ni lazima ukuje kwa kanisa? Maombi ni lazima wewe ukuje kwa kanisa? Maombi ni lazima wewe ukae kwako? Hapana. Mahali pa kuabudu sio muhimu. Ile kitu ambayo ni muhimu kwa maisha yetu kwa kuabudu Mungu ni tabia ya kuabudu Mungu. Jambo la pili ni kwamba kuabudu Mungu ni lazima iende na akili ya Mungu. Yaani what is of God, you must be on the basic knowledge of God. Kuabudu Mungu, na lazima tuabudu Mungu katika roho, katika Iondolewe kwa mambo ya kuabudu Mungu. Jambo la tatu, kuabudu Mungu, wanasema kuabudu Mungu kwa mambo yote lazima tupeane mambo ya kiroho, lazima iwe ni ile ya kiroho. Wakati tunakuja kuabudu Mungu, lazima sisi tuwe kiroho. Hiyo ni kusema ya kwamba katika mstari wa tatu lazima tuseme ya kwamba mambo ya utakatifu inahitajika sana katika mambo ya kuabudu Mungu. Inahitajika sana kwa sababu inasema ya kwamba the worship we offer to God is to be spiritual. Lazima ile kuabudu Mungu ambaye tunapatia Mungu lazima iwe ni ile ya kiroho. Lazima iwe ni ile ya kiroho. Ile ambaye kuabudu ambaye tunapeana, kuabudu ambaye wamama wanapeana kwa Mungu, kuabudu ambaye vijana wanapeana kwa Mungu, kuabudu ambaye wazee wanapeana kwa Mungu, lazima iwe ni ile ya kiroho. Hapana ile ya ile nyingine, lazima iwe ni ile ya kiroho. Na hiyo tunaona hiyo kwa Biblia. Ukisoma kitabu cha Matendo 16 mstari wa 25 utaona hiyo maneno. Ile Mungu ambaye anahitaji kwetu lazima iwe ni maneno ya kiroho. Na wakati watu wanauliza, juzi yuko mtu anasema ya kwamba jamani, tafadhali tufungue makanisa yali kutuma. Hata jana mtu amesema kweli hapa tukiwa kanisani, wakati sisi tuko kanisani, unajua tukiwa nyumbani huko kuna maneno mengi ambayo tunakabiliana nayo. Na jana nilisikia mtu mmoja akisema ya kwamba wakati mtu anakuja kanisani, anasema ukiona mtu analala kanisani, ukiona mtu analala kanisani wakati kanisa inaendelea, waje apumzike. Kwa sababu sasa huko anazunguka. Nyumbani kuna maneno mengi anakabiliana nayo. Vita, mambo ya watoto, mambo ya njaa, mambo ya kufanya nini, maneno mengi anakabiliana nayo. Sasa akikuja hapa kanisani anapumzika, ana relax. Anaona ya kwamba nimeingia mahali pa inatosha. Inaona inaingia. Kwa hivyo wakati watu wanasema ya kwamba tukiwa kanisani, mtu mwingine akasema ya kwamba tukiwa kanisani ati sisi ndio tunasikia tumetosheka. Hapana, hata tukiwa nyumbani tunaweza kuabudu Mungu. Hata tukiwa milimani sisi tunaweza kuabudu Mungu. Hata tukiwa mahali popote sisi tunaweza kuabudu Mungu. Jambo la nne tunaambia ya kwamba kuabudu Mungu lazima ienende pamoja na utakatifu, maisha ile ya utakatifu, kama vile tumesoma katika kitabu cha Zaburi, mahali ambapo tulisoma 44, Zaburi 46 mpaka 8. Tunasoma hiyo maneno. Nikisoma mahali ambapo tulisoma mstari wa 7, ndipo niliposema, tazama nimekuja katika lango la chuo imeandikiwa. Mstari wa 8 akasema ya kwamba na kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndivyo furaha yangu, na sheria yako imo moyoni mwangu. Mstari wa 4, utakatifu inahitajika katika mambo ya kuabudu. Hiyo ndio mstari wa jambo la 4 inasema katika mambo ya kuabudu Mungu utakatifu inahitajika. Hata ukiwa nyumbani haijalishi, kwa sababu ukiwa nyumbani ukimwabudu Mungu, wewe hapana abudu bwana yako, wewe hapana abudu watoto, wewe hapana abudu majirani, wewe hapana abudu marafiki, wewe unaabudu Mungu. So Mungu kile wanataka ukiwa nyumbani, ukiwa wapi, utakatifu ndio Mungu anahitaji katika maisha yetu. So utakatifu inahitajika sana, na ndio Paulo hapa, Daudi hapa anasema katika hiyo mstari, anasema mambo makubwa hapa kwa hii mstari, mambo ambayo ni ya kututia sisi moyo, mambo ambayo ni ya kutia, na sheria yako imo moyoni mwangu. Najua neno la Mungu hawezi kuingia ndani yako, hawezi kukaa ndani yako kama utakatifu haiko ndani yako. Jambo la nne ambaye tunaona pia katika mambo ya Kwa mambo ya Wakristo inahitajika. So wakati tunamwabudu Mungu bila tumemwabudu Mungu saa hii, haya mambo ni moja ya mambo ya kuabudu Mungu. So ukiwa nyumbani, abudu Mungu. Unajua uzuri ya Mungu ni kwamba hata tukiabudu Mungu chini ya milima, Mungu anasikia kile Mungu ataangalia hao watu ambao wananiabudu chini ya milima wako namna gani. Hiyo ndio qualification tu. Hata ukitenga room fulani kwako, iseme ya kwamba akainata hii room hii ni ya kuabudu. Hii room hii ambayo iko nyumbani, room fulani katika nyumba ni ya kuabudu. Kile Mungu anaangalia sio ile room. Mungu anaangalia hawa watu ambao wako ndani ya hii room ni watu aina gani, wanaabudu mimi namna gani. Hiyo ndio Mungu anatafuta. Na kwa hivyo hata mambo ya uimbaji ni muhimu sana katika mambo ya kuabudu Mungu. Mtu mwingine akasema pia mambo ya uimbaji inafurahia sana, Mungu anafurahia, inafurahia sana. Na kwa hivyo kuabudu ambaye sisi tunamwabudu Mungu ni lazima iwe ya kiroho. Yaani wakati tunamwabudu Mungu, wakati tunamwimbia Mungu, haya maneno Mungu anaangalia na lazima iwe ni mambo ya kiroho. Haya mambo inahitajika sana katika mambo ya kuabudu Mungu. Jambo la mwisho ni kwamba kuabudu Mungu inaleta sisi karibu na Mungu. Wakati wewe unamwabudu Mungu, wakati unamwabudu Mungu, wakati unamwimbia Mungu, inamleta wewe karibu na Mungu. Mungu anakuwa karibu na wewe. Mungu anakuwa karibu na wewe. Lazima, yani, ina draw attention yako. Mungu inakaribia wewe. Mungu anakaribia. Unaona wakati tunaimba hapa, unasikia kama kuna malaika inataka kushuka juu yako. Kwa sababu sasa wakati unamwabudu Mungu, uwepo wa Mungu inakuwa ndani yako, uwepo wa Mungu inakaribia wewe, uwepo wa Mungu inakuwa karibu na wewe. Kwa hivyo mambo ya kuabudu Mungu ni jambo muhimu sana. Nataka niangalie mstari wa mwisho katika Luka, kitabu cha Luka 2 mstari wa 37. Luka 2:37. Tuone Yesu amesema nini. Naye ni mjane na miaka 84, haondoki katika hekalu la waabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu ambaye tunasoma katika Luka 2:37, huyu ni mama mjane. Ni mama mjane ambaye tunaambia kwamba yeye alikuwa katika hekalu, alikuwa katika nyumba ya Mungu. Yeye alichagua kusema ya kwamba mahali pangu ya kuabudu ni kwa hekalu la Mungu, ndani ya nyumba la Mungu. Sasa yeye kila wakati anasema mchana na usiku, yeye alikuwa anafunga mlango kumwabudu Mungu na kumwimbia Mungu. Sasa unaona huyu mjane, mtu ya miaka 84, ni mtu mzima, mtu ambaye ni mzee sana. Lakini sasa huyu aliamua ya kwamba katika uzee wangu naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila waabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Hayo ndio maneno yalikuwa yanafanyika. Sinaona huyu mjane ya miaka 80, mtu ya miaka 80 kwa wakati huu ni mtu ambaye anashikwa mkono, anapelekwa wapi? Ni mtu ambaye anashikwa kwa mkono. Sasa huyu alikuwa anashikwa mkono kuja kukaa katika nyumba ya Bwana kwa abudu na kuomba. Kwa sababu ya tabia yake, yeye alichagua kusema ya kwamba mahali pangu ya kuabudu ni kwa nyumba ya Mungu, kwa sababu siwezi kupanda milima, siwezi kuteremka kwa msituni, kwa sababu mimi ni mzee. Pelekeni mimi nikae katika nyumba ya Bwana.
Lakini tabia ya kuabudu ndio jambo muhimu katika maisha yetu. Angalia mahali wewe unaabudu Mungu na uangalie tabia yako. Nikiwa kwangu nyumbani kuabudu Mungu, tabia yangu iko namna gani? Nikiwa hapa kanisani, tabia yangu ya kuabudu iko namna gani? Nikiwa juu ya milima, tabia yangu iko namna gani? Iko watu wanapenda kwenda kwa milima, funga huko kwa milima, lakini mkiwa huko kwa milima, juu ya milima kuabudu Mungu, je, Mungu anaangalia tabia yenu namna gani? Nyinyi mkiwa huko kwa milima, nyinyi mkiwa huko kwa vichaka mkiabudu Mungu, watu wanaendanga huko. Je, Mungu anaona tabia yenu namna gani? Hiyo ndio vitu muhimu. Mungu aliona tabia ya huyu mjane ni muhimu sana katika maisha yake, kwa sababu ni mama mzee, miaka 84, miaka 84 ni mtu mzee, lakini tunaambiwa ya kwamba alikaa sana katika nyumba ya Mungu, kuabudu Mungu, kumfurahisha Mungu maisha yake yote. Nataka nimalize kwa kusema lengo ya mafundisho ya siku ya leo ni kuwatia Wakristo moyo, kuwapatia nyinyi moyo ya kwamba tuangalie maisha yetu ya kuabudu iwe ni maisha ya kiroho. Hiyo ndio jambo ambaye ninawaambia asubuhi ya leo, ya kwamba tunapoishi mahali popote, tunapokaa nyumbani, tunapokaa kanisani, tunapotembea mahali popote kuabudu Mungu, hakikisha ya kwamba wewe unaabudu Mungu katika roho na ukweli. Bwana awabariki sana, na Bwana awe pamoja na sisi sote tunapoendelea kumwabudu Mungu, tunapoendelea kumfurahisha Mungu kwa uimbaji na mambo ya maombi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu wewe uko pamoja nasi. Bwana utubariki, Bwana uwe pamoja nasi wakati huu tunapoendelea kuabudu wewe katika roho zetu na ukweli. Bwana, naomba uweze kutubariki mahali popote tukikaa nyumbani, mahali popote tukitembea, mahali popote tukiwa safari. Bwana, angalia tabia yetu ya kuabudu wewe. Uwe nasi na utubariki. Bariki kanisa lako, bariki waamini wetu mahali popote walipo, bariki wakiwa nyumbani, wakiwa kwao nyumbani wakiabudu wewe. Bwana wabariki. Wewe unawajua waamini ya hii kanisa mahali walipo, Bwana wabariki na utakase. Uwe pamoja nao na watie moyo hata wakati huu wakikaa nyumbani, Bwana wabariki na wasaidie, ili wajue ya kwamba wakikaa mahali popote kuabudu wewe, waangalie mambo ya tabia yao, wasiangalie mahali pa kuabudu na wasiangalie mambo mengine mengi. Kuwa nasi na utubariki kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asanteni, Bwana awabariki.
Tunashukuru Mungu kwa neno la Mungu. So wakati huu kuna tangazo moja, nataka niwakumbushe washiriki wote wa kanisa la AIC Mlimani kuhusu matoleo. Tafadhali mnakumbushwa mtume sadaka yenu na fungu la 10 kupitia paybill ya kanisa. Mbarikiwe sana.